Alright. Another day, another beautiful day that you tuko nayo hapa na today ndani ya studio zetu mambo imeanza kuwa mwecheche. Siku hizi maneno ni mengi, vocabulary hapa na pale, misamiati imejaa kabisa, so mambo ni mwecheche. Niko na bingwa mmoja hapa, ubingwa hata sijui nimweleze vipi, I don't know, kwa sababu jamaa anapenda siasa, anapenda vitu nyingi, siasa, unapenda kula kula, anapenda kula, obvious, kula, anapenda kula. Kitu gani ingine? Lugha.
Lugha pia napenda.
By the way, story za lugha na kutafuta sana story za lugha because Napenda sana mimi kuongelea mambo sana ya lugha, napenda sana na najua umebobea pale, lakini kwa leo nataka kukuuliza maswali kidogo, ama tuongelee maswala kidogo sana muhimu ambao ni vitu zenye zimekuwa zikitrend of late.
Pia Nipo.
Naongelea kuhusu nini? Talking about World Cup 2026. At some point, by the way, World Cup 2026 ilikuwa inakaa kana kwamba inakuja Afrika. Sijui kama uliiona at some point.
Yeah, tuliona hii timu kama Senegal, Morocco, Egypt. Hizi ni timu ambazo zimeweza kujaribu sana kwa kiwango kikubwa sana. Ukiangalia kama Morocco, Morocco ni wale watu ambao walikuwa wanajiita, ni timu ambayo ilikuwa inajiita hao si wa Afrika. Sijui hao watu wako wapi, lakini waliweza kujaribu sana wakafika katika quarter finals, waliweza kujaribu sana ambapo hao watu wamekuwa na game nzuri lakini hawakuweza.
Waafrika wenyewe walikuwa against Morocco.
Wenyewe walikuwa
Jamaa walisema, "No, no, no, hao si wetu bwana, hao si wetu," wakataa kabisa.
Hao si
E bwana, nimeanza kwa vitisho tu nikitaja tu timu hizi za Afrika kwa uharaka haraka ndio tusikie huyu jamaa ni nani, lakini pia cha msingi zaidi, e bwana, tuweze kufahamu ile mwenye anakuangalia pale ajue wewe ni nani, unajishughulisha na vitu gani pengine, kwa sababu nimetaja tu uko na vitu kadhaa zenye unapenda, lakini sasa tubwage lile introduction lako safi vile unapenda tukutambue leo, alafu tuingie ndani ya World Cup 2026.
Kwa majina naitwa Mkoya ama unaweza niita Nyongesa. Katika World Cup nimeipenda sana hii World Cup ya 2026 kwa sababu timu za Afrika zimeweza kujaribu ukilinganisha na zile miaka ambazo zilipita 2022, 2018 na 2014. Huu mwaka ni ambapo timu kadhaa Senegal, Morocco, Ghana na Egypt zimeweza kufika katika kiwango cha juu sana. Hapo kitambo tulikuwa zinabaki kule group stage, lakini sasa hivi wameweza kujaribu. Lakini kwangu mimi hii World Cup imeweza kunifurahisha kwa sababu timu zangu zote zimeweza kubobea sana.
Ehe, talking about timu zako, unajua kuna wenyewe watu ambao mnapenda kutushangaza sana. World Cup mtu anafaa kuwa na timu ngapi? Si moja?
Kwangu binafsi World Cup ina mambo mengi na ukiweka roho sana
Unacheza na double chance.
Nacheza na double chance mimi. Unaona like ukiangalia mimi nikiwa mdogo nilianza na kusupport hii timu ya Spain. Nilipenda sana Spain.
Espanyol.
Espanyol. Na si kuanzia hapo. Nikianza kusupport football nilianzia hapo kwanza, nilianza kumuonaona Messi kidogo, nikaona hey, hey, nikimwona babangu mkubwa, babangu mwenyewe, babangu akawa ananipeleka pale 2010, ananipeleka anasema, "To watch game, to watch game." Sasa nilikuwa namfuatia sana nafuatilia sana mambo ya Argentina. Kidogo nikaanza kufuata mambo ya Barcelona, nikabakia hapo Barcelona. Nilipenda sana Barcelona, nikaanza kufuatia Messi. Messi akienda huku nafuata, Akienda Argentina nafuata, akirudi Barcelona naweza kufuata.
Uko na yeye.
So ikafika 2013 nikasema ah, nikaona watu wa Manchester nao wameniingia sana. Hawa watu wa Manchester wakaweza kuniingia, nikaanza kufuatilia mambo ya Manchester. Hapo ndo football ilianza kuniingia. Nikawa napenda Spain.
Sasa nikakuwa fan wa Spain 2010. Nilipofika 2013 nikakuwa mtu wa Manchester, nikabakia pale Manchester. Lakini ukienda kule Spain nikaanza kusupport Barcelona kwa sababu ya Messi.
Bas.
Messi alikuja akatoka Barcelona, lakini si kutoka huko na si kuenda PSG. Juu alikuwa ameenda PSG. Si kuenda huko PSG. Ikabidi nimebaki Barcelona. Nilipenda mchezo wa Barcelona, ikakuwa ni damu. Nikaendelea kusupport Manchester na Barcelona.
Lakini ilikuwaje upande wako? Kwa sababu unajua wakati mwingi watu wana support Manchester United pia wamekuwa na ka percentage fulani pia ka following ya Cristiano Ronaldo.
Ya Cristiano Ronaldo.
Wewe inakuwaje wewe yako iko Manchester United na Messi? Unajua kidogo because ona kama Spain sasa, jamaa wa Man U pale wana support Real Madrid because at some point CR alikuwa pale.
Sasa imekuwa vigumu sana watu kunielewa kwa sababu nikianza kusupport football nilianzia kule Barcelona kwa sababu ya Messi, na Messi ndiye aliniweka pale kwa football. Sasa singeweza kumwacha Messi nikamfuate Ronaldo. Hata Ronaldo akiwa pale Manchester alikuwa tu kama mchezaji wa kawaida kwangu, hakuwa tishio sana. Akaenda kule Real akakuwa rivals na Messi, ikawa like sasa venye alienda Real ndo akakuwa adui kabisa. Sasa kwangu mimi nilimfuata Messi sana na kukua Manchester, nilipenda sana venye walicheza, walikuwa wanacheza tangu kitambo na nika develop hiyo morale ya kuwa fan wa Manchester.
Real goat.
A real goat.
Sasa real goat wako ni nani?
Real goat wangu ni Messi. Real goat wangu ni Messi.
Jamani.
Yeah. Real goat wangu ni Messi.
Unatuhangaisha hapa nje, unatuhangaisha. Now talking about real goat wako kwa Messi. Jana kulikuwa kuna semis za kwanza. Leo tuko na hiyo semis za pili. Na umetangulia kusema kwamba World Cup ikianza wewe tayari wewe ni mtu wa double chance. Kwa umejiambia mimi hapa niko na mbili tayari. Na tayari umeziweka katika perspective fulani hapa because you've mentioned Messi, Argentina.
Yes.
You've mentioned Spain.
Yes.
Na luckily enough zote zimetoboa, moja hata iko final tayari.
Yes.
Na leo sasa kuna semi za pili. Tuanze hii semi ya kwanza kwa mtazamo wako, kwa sababu pale kuna mabingwa ambao wameupiga mwingi kina Mbappe wale. Amecheza hii World Cup. Aliingia akigusagusa pale tubao tubao nini nini, lakini kwa bahati mbaya safari yake ya World Cup 2026.
Ukiangalia sana Mbappe, Mbappe ni kijana mdogo.
Ndio.
Kijana mdogo sana. Anaupiga. Mbappe anaupiga, ni mchezaji mzuri sana, ameweza kucheza kule PSG, akaenda kule Real Madrid, ameucheza sana, lakini katika kucheza kwake, kiwango ambacho amechezea France pia amejaribu kwa timu ambazo amekutana nazo, France imekutana nazo, zimekuwa timu nzuri, lakini mi niliona ya kwamba pale kwa Spain si rahisi, si rahisi. Ukiangalia France, France wamekuwa wanacheza ile traditional football, ile football ya kitambo. Hawa watu they depend only on physical. Physically wako fiti, fitness wako sawa, but pale kwa game plan, tactics wako chini kidogo. Ukilinganisha na Spain, Spain ni timu yenye iko na vijana wadogo na wanacheza tactical ball. Nimependa sana game ya Spain kwa sababu wanacheza teamwork, of which unapata Yamal amekuwa akiwasanya hawa maplayers wa kama World Cup ya jana amekuwa anawasanya hawa maplayers wa France, madefenders kama watatu hivi, akiona watatu ishaenda, watatu ishaenda. So hawa maplayers, hii France imekuwa na struggle sana kumark huyu Yamal, na imekuwa vigumu sana. I thought France hiyo game itakuwa ngumu sana kwa sababu France iko na midfield, iko na attacking mzuri, Mbappe, ukiangalia Olise, Barcola, Desire Doue, Dembele. Dembele mwenyewe ni Ballon d'Or holder.
Alijaribu jaribu lakini
Ah, jamaa alijaribu, lakini ukiangalia mchezo hata France wenyewe hawaamini. Kwa sababu ukiangalia France venye walikuwa wana attack, walikuwa na only three shots on target.
Dembele hapo kulikuwa na moja ama alikuwa mbili?
Dembele alikuwa Na moja kisha mbili.
Second half pale,
Yes, second half alikuwa na mbili, kisha Mbappe alikuwa na moja. And that's enough. Spain waliupiga.
Ilikuwa mbaya hiyo. Ilikuwa na Yamal pale alikuwa amepata bao, sema tu ilikuwa kwa kuna issue gani ile kwa bao 3-0 kidogo kiwaume.
Ile bao ya Yamal ilikuwa bao nzuri sana.
Sana, tamu.
Ilikuwa bao tamu sana. Yaani how I wish hiyo bao
Ingewekelewa tu ikabaki.
Kuiangalia vizuri. Ukiangalia huyu kijana ni kijana mdogo sana. Ni hata nashangaa ni kijana mdogo sana kwangu. Huyu kijana I think he's 19, eh? Anaucheza. Positioning yake ilikuwa nzuri sana jana, ilikuwa kidogo some millimeters. Hiyo offside ilikuwa some millimeters apate hiyo bao. Lakini tusiangalie tu hiyo bao, angalie jinsi aliweza kuwasanya hawa watu ndiposa akafunga ile bao ambayo ilikuwa offside. Huyu kijana ukiangalia kama bao ya kwanza ni yeye ndiye aliweza kuisababisha. Ukiangalia ile bao ambayo ya pili pia aliweza kuichangia kwa kiwango kidogo sana, lakini aliweza kuichangia. Hasa naweza sema huyu kijana ana passion sana.
Anaupiga mwingi.
Anaupiga. Ukiangalia kijana kama Pedri alianzisha bench, Fabian Ruiz akaanza. Yaani hii game ikianza nilijiuliza how, kwa nini Fabian Ruiz aanze kisha Pedri
Kuje baadaye.
Atulie. Lakini baadaye niliweza kuelewa hizo ni tactics. Tactics alikuwa anacheza. Ukiangalia kijana kama Pedri, Pedri anaupiga ni attacking midfielder. Alikuwa anacheza kama attacking midfielder. Sasa yeye ana drive forward hata kuja kusaidia defense. Lakini ukiangalia Fabian Ruiz atakuja asaidie defense na apande na ball. Asaidie defense na apande na ball. Sasa hii ilikuwa tactic. Alikuwa anachezea hii France, huyu De Zerbi, huyu nani, huyu De La Fuente, huyu coach alikuwa anacheza na mind game ya France kwa sababu France wali expect Pedri atakuja ku carry ball forward, lakini wakaleta huyu mkabaji huyu nani, Fabian Ruiz, ili ashike hii defense kidogo, ashike from defense, carrying forward, carrying forward, na ikawa rahisi hivyo.
Hapana.
Hata hiyo midfield ya France haikusonga hata
Jana France kwa ufupi game yao ilipotea.
Ilipotea, hakuna kucheza.
Sika ni kushtuka ilikuwa vipi, lakini ndio hivyo ishaenda. So hiyo ishaenda.
Ah, hiyo ishaenda.
Spain wataupiga na mtu fulani ambaye leo atajulikana.
Spain to the world.
Haya, umesema Spain to the world.
Spain to the world.
Sasa watu wengi mtazamo, kwa sababu kwa mitandao pia unacheki jamaa anapeana maoni hapa na pale. Mtazamo, kumekuwa tuna ka hatred Kenya kaeleweki, hatred towards the GOAT.
The GOAT.
So watu si ati wanachukia Argentina, wanachukia Messi. Kwa sasa inabidi wakati mwingi because watu hata walikuwa wanasema sasa, jana walikuwa na support France kwa sababu walikuwa wanasema France inaweza beat rahisi Argentina. Yaani wao wameenda tayari final, walikuwa hapa Argentina washatoboa kulingana na wao. So kwa wanasema France itabidi wakitoboa ilikuwa ndo watampiga Argentina.
Argentina.
Sasa ilienda ndivyo sivyo pale Spain ashatoboa. Twende hapa kwa Argentina sasa, the second semis.
Semi ya leo ambayo ni England na Argentina.
Na ukipeana sure nini kesho tuko hapa.
Kwangu kibinafsi mimi ni shabiki na unajua ni shabiki wa wapi.
Ndio. Ndio. Lakini hii ni game. Wewe kwa mfano sisi kama Manchester United before Carrick pale tukiwa na Onana na yule bingwa kwa yuto nani unamsahau?
Onana na
Uko coaches mwenye ametu waste sana.
Amorim.
Amorim.
Unajua kuna time wewe ni shabiki kabisa wa Manchester United, lakini tunaenda kwa uwanja tunajua kabisa hapa
Ah, hii ni One time.
ile. Unlike sahi stories za Carrick, wajua umeingia sasa ule ushabiki sasa ndio unajua aje.
Lazima.
Hapo tulikuwa tunasema man, nini, lete Arsenal, lete Chelsea, Liverpool, Man City, wachanganyeni muwalete. Sasa wewe ni shabiki kabisa na hii ni game, hii ni semi final.
Ningependa kuongea kama shabiki, sitaweza kuongea kama fan.
Sawa.
Kwa sababu mimi pale ni fan wa Argentina, lakini huu mchezo utakuwa mgumu. Utakuwa mgumu. Ukiangalia Argentina na England walikutana kitambo sana. Sasa ina maana ya kwamba hao watu hawajuani. Hawajuani. England hajui game ya Argentina na Argentina hajui game ya England. Sasa itakuwa vigumu sana kila mmoja wao atajua atakushika nani. Lakini wengi wao wanajua wataenda kushika GOAT.
Obvious.
The GOAT.
Yeye tu ndo anabanwa banwa leo.
Sasa hapo that is where the problem is. Utaenda kumshika GOAT na hawa wengine utaachia.
Itakuwa wazi sasa.
Utaachia.
Lakini pia GOAT pia akona ka history kake yule kwamba unambana yeye akishika tu ni kidogo tu because he doesn't use a lot of energy like the other guy.
Ukiangalia the GOAT ambaye ni Messi, huyu jamaa huwa anacheza mind game na anajua hii ni semi. Hey, hatataka kulose. Anapenda kucheza ile mind game na what I know, huyu jamaa anakuja, unaweza dhani amelaza damu, anatulia, anapiga pass moja hapa tikitaka, anatulia, anapiga tikitaka, anatulia, atakuja akuachie ball, udhani like sasa umemshika tayari, lakini when the time comes, the real GOAT atashow up.
Inajiunveil.
Yes, yule jamaa the GOAT, akiona amekupea mingi sana, then he will use one chance, ile chance atapata, then he destroys.
Ndio hiyo. Alafu sasa ubaya, unajua kitu ya nafikiri kitu yenye inaudhi watu wengi nadhania ni this guy does not use a lot of energy. Yaani ukicheki ball zake si kama the other guy, and you know the other guy. The other guy yeye akiangalia tu yeye ni mtu wa mikwaju nini nini, huyu vile tu umeiweka tu mind, hapo ni mind tu inatumika, anakachora tu.
So, okay. The problem ni moja, hao watu ni they are two different people. Messi anacheza attacking right wing. Hata anaweza cheza CF, anaweza cheza kama forward. Lakini Ronaldo sahi ame maintain on forward. So the problem ni moja, kuna huyu goalkeeper anaitwa Szczesny. Kuna wakati aliulizwa, kati ya Messi na Ronaldo, who is the best or who can score you easily? Szczesny akasema hawa watu wawili ni watu wawili tofauti. Ukiangalia mtu kama Messi akiwa around 18, mimi temper inapanda.
Ni hatari, maana hujui atafanya nini.
Yeah, hujui, anytime he can score. Sasa huyu jamaa you can't expect that atascore hapa. Any place, any position atascore. Na anaweza tokea mahali popote.
Very unpredictable.
He can carry the ball from the center towards you. Hasa mi nasema, Szczesny akasema ya kwamba ukiangalia Ronaldo, we play the same position. Unaona haya maneno? Ronaldo will play the same position. He will wait the ball inside the 18, then he scores. Sasa once we are playing the same position, I can man mark the man easily. Unaona? So these are two different people. Lakini ukiangalia Ronaldo, yes, huyu jamaa atangoja afeediwe ball ascore. Kama ball haijakuja hata tafuta.
Hakuna kitu, yeah.
Hakuna.
And I think pia that has been an issue in this World Cup. Kwa sababu watu wengi walikuwa wanasema tangu tu pale game ya kwanza tayari Ronaldo hakufunga. Na ikawa kuna issues pale mpaka watu wakawa wanaingilia huyu jamaa wetu mwenye Best player pale pale EPL, Bruno Fernandes.
Fernandes.
Watu wakasema jamaa anamnyima, sijui nini, ako na beef nini, but I think I like the fact that pia umeiweka kwamba at least Messi ni team player, ukimcheck ako na hiyo spirit ya kwamba hii ni yetu, then this other guy ako na ile ustaha kwamba I have to do this. Sasa ni kama yani yeye yani focus yake ni moja, mwenzake yeye pale anajaribu anacheza na wenzake, so hata kufidiwa pia si ngumu, because unajua mtu mwenye hana uchoyo pale kwa uwanja, hata wewe huwezi kuwa na uchoyo kumpea. Lakini huyu jamaa mwingine ni kama yeye anaona ni yeye tu ndo anafaa kufanya hivyo, so kidogo unaona kama pia ikamlemea sana.
Ukiangalia mtu kama Ronaldo, yes, ni player mzuri, akiwa na ball ni hatari sana.
sana
Alafu ukiangalia teammates wake saa hii wanasema hata hawamtaki sana. Eh? Hawamtaki kwa sababu coach anasema, "Pass the ball to Pass the ball to Ronaldo."
To Ronaldo.
Sasa wanashangaa, yani sisi, Sisi hatufai kuscore ama hatufai kufunga mabao ama shida ni nini?
sisi wengine hatufanyi kitu.
Sasa huyu Ronaldo, kwangu mimi si, okay, sitasema vibaya, lakini yeah, ni mzuri.
Iweke Venye tu iko.
Acha tu niweke venye iko. Mimi kwangu Ronaldo akiwa kwa uwanja, that team will be playing nine players or 10, watakuwa one man less, kwa sababu how can you get a ball, uko kule, the man ako kule around 18 and expect pass the ball to Ronaldo?
Yeah.
Kwani hakuna midfield?
Ni ngumu.
Ni ngumu sana, so inakuwa vigumu sana. Kila mtu akipata ball, mentals zinamwambia, "Pass to Ronaldo."
Lucky enough is gone.
Yes, so kuna hii slogan inasema "one term". Okay, that is one term for Ronaldo. I'm sorry for that. Lakini ukiangalia mtu kama Messi, Messi ako na ile teamwork, team play. Huyu jamaa anasaidia wenzake wakuwe stars more than yeye. Ukiangalia ma players wamecheza na Messi wanang'aa, lakini ukiangalia ma players wanacheza na Ronaldo,
Kuna kitu.
Ronaldo akicheza na star, star anarudi chini ya
Yani Sema tu ni mchoyo. Tusiipake mafuta, huo ni mchoyo.
Yeah, Ronaldo ni mchoyo.
Uzuri time yake pia ndo hivyo. Now let us get back to today's semi. Umesema hapo kwa ushabiki, umesema game ni ngumu.
Game ni ngumu.
So what do you think?
Game ni ngumu.
Pamoja na ugumu wake.
Kwangu I see Argentina ina win. I see Argentina.
Pamoja na kwamba ni ngumu.
Ni ngumu, lakini itaenda extra.
Ah. Because hata next ilikuwa nikuulize, do you think pengine itaisha 90, pengine ni bao moja, but umesema tayari itaenda, una feel kama inaweza enda extra.
Itaenda extra kwa sababu ukiona defense ya England ni defense mzuri sana.
Penalty zitafika ama hapo extra?
Haifiki penalty. Haifiki penalty, lakini itaenda extra. Argentina itawin, lakini itakuwa kwa ugumu sana. Inaweza kuwa bao moja ama mabao 2-1.
Okay. 1-0 or 2-1?
1-0 ama 2-1.
Okay. In favor of Argentina.
In favor of Argentina.
Promise us kwamba kesho unaweza kuja tu ukasema kile chenye kulingana na kile chenye kitakuwa kimetokea. Utatuongelesha kulingana na kile chenye kimetokea.
Kwa matarajio yangu, I'm very sure Argentina will win. I'm very sure 100%.
Na hata ikilose bado kesho utakuja utueleze kwa nini una feel ni wapi kuliharibika.
Bado Wapi kuliharibika.
Napenda sana. Haya, sasa mtazamo wako pia tukimalizia malizia kwamba Spain ishatoboa. Maoni yako ni kwamba Argentina itatoboa.
Itacheza fainali na Spain.
Lakini pia kuna uwezekano wa kwamba England pia ipo uwezekano. Lakini kulingana na wewe most likely ni Argentina na Spain, si ndio?
Yes.
Tuliona final nyingine ya kuboesha sana ya Champions League. Kulingana na mimi haikuwa final bana. Final tulitaka kuone game.
Yes.
Sijui kama unaikumbuka vizuri ile final.
Naikumbuka, Naikumbuka.
Kidogo ilikuwa yani like kuna game moja pale kwa semi first leg kwa PSG na nani?
PSG alikutana semi na kwa timu gani?
Kwa Bayern alikuwa na
Bayern.
Ile ya kwanza, first leg. Unakumbuka vile ilikuwa, yani like ilikuwa yani ni game una watch, una Eh, ilikuwa ni ukilala kidogo hii mpaka unashindwa, nani huyu ataenda, nani huyu ataenda, like ilikuwa yani game, but sasa ilivyofika final
Ilikuwa game ngumu sana, si? ikakuwa inaboa.
Ya, ilicheza vile ilivyocheza, lakini unacheki kidogo haikuwa na ile utamu. Sijui kama unaonaje final sasa ya World Cup?
Final ya World Cup, kwangu, kwa matarajio yangu, ikiwa Spain na Argentina itakuwa game nzuri. Tutakuwa na two people to watch. Tutakuwa na Yamal na Messi. Ile finali ambayo tumekuwa
Hiyo tunasema the present and the future.
Yes. Finalissima. Yes, hiyo ndo finali ambayo tumekuwa tunaingoja na itakuwa, ukiangalia Spain wanacheza team play, huko pia ni teamwork. Sasa timu zote itakuwa ngumu sana, Itakuwa ngumu sana na itakuwa fainali ambayo mshindi atajulikana dakika za mwisho.
By the way, yeah.
Si za kwanza.
Yani ni ile sasa, Sasa that's an entertaining match. Yani ile match yenye ufai kukosa because kuna venye huwezi tu jiongelelea kwamba "Ah, hawa wata kidogo hiyo." Sasa you need to be keen kuangalia, ukifunga jicho hivi unaweza kuwa umepoteza mengi.
Yes, lakini pia ikiwa Spain na England, sasa ndio itakuwa fainali ya kuboresha. Itakuwa PSG against Arsenal, the final that you have been talking about.
Ilikuwa ya boesha. Najua watu wa Arsenal mtarusha mawe, lakini hakuna yani tumeiweka penye iko.
Kuna moja lazima itii fainali. Sasa ukiangalia game ya England ni watu ni game tu ya France. Ni ile tu game ya France.
Na katu normal yani tu ni game.
Normal. Hii game ya finali tunaona.
Haina Haina ile ya kwamba yani tu ni game tu. Wakishinda wanashinda, lakini si ati ni game ya kwamba ya
Wanacheza long balls na long balls, ile ni game inaboesha sana. Unarudi kudefend.
Unless waamue wacheze tactics sasa kama za Spain. Unless
Sasa unajua tukisema wacheze tactic ball, hauwezi zaliwa leo na kula githeri. Hauwezi zaliwa leo na kula githeri.
Umeamua uambie tu ukweli, yani direct tu kwamba hata hiyo haitakuwa rahisi.
Sasa okay, kila timu itacheza game yao. Yeah. Ukiangalia Spain watacheza tactical game, tikitaka hapa na pale. Lakini ukiangalia England watakuwa wanacheza long balls na long balls.
That is kama watatoboa.
Yeah, kama watatoboa. Wanacheza long balls, of which hizo long balls kupita through hiyo midfield ya Spain ni ngumu sana.
So to expect, acha tufanye hivi. Leo kuna hii game, Argentina na England. So kitu chenye tunaweza sema sahihi, because I like the fact that kama Argentina umesema itatoboa, then we expect a very entertaining match ya final. Yani match ingine yenye ni lazima yani tuiwatch. So kitu yenye tunaweza fanya best ni leo tuangalie hii game. Tuangalie Messi atatoboa ama Messi hatatoboa. Then sasa kesho tuko hapa sasa utueleze venye game itakuwa imeenda, because umesema wewe unacheki itakuwa fiti, inaweza enda extra time pale, lakini Messi pale na Argentina wanaweza beba hii siku. So tuangalie by kesho, tuje tuseme hapa, je, kulingana na yale matokeo yenye atakuwa amekuwa, alafu pia sasa tupige reflection sasa ya final, lakini pia tunaweza gusia gusia hapo kesho pia stories za vile World Cup itakuwa imekuwa, because tutakuwa tushamaliza hizo game nyingi, at least tutakuwa tunajua, hata tutakuwa tunajua nani amepiga bao nyingi zaidi, vitu kama tutakuwa tayari, at least tutakuwa tunajua hapa hivi ndio tunatarajia sasa kwa hiyo game ya mwisho yenye imekuwa. Sio kama pengine tutakuwa wanasemaje sasa tukimalizia kabisa show yetu ya leo.
Kwangu kwanza game ya leo lazima nitaiona, nitaiangalia.
Nitaiangalia vizuri, lazima niende nione na vijana nibambike, kutoa hiyo stress. Unajua nitakuwa nimekaza vibaya sana. Mnajua sisi watu wa Manchester huwa tunakaza. Na Nitakuwa nimekaza vibaya sana.
Vibaya.
Sasa at least nitafute ka kitu nikuwe nikikaza nayo. Lakini kesho nakuja kuwapa habari. I'm very sure. Nishinde nisishinde nitakuja.